Simba na Yanga zina mashabiki wengi Tanzania, lakini klabu gani iliyemzidi mwenzie? Ndakupa kuna vitu vingi vimeonyesha. Toka ifunguliwe National Stadium kwa mara ya kwanza mwaka 2005, dimba kubwa kabisa linaingiza watu 60,000. Imeonyesha kwamba ni timu gani ambao kwa Tanzania au na East Africa imeongoza kwa mashabiki. Achana na nje ya uwanja, ndani ya uwanja katika mechi 10, kama wewe mwandishi niambie, katika mechi 10 dimba la Benjamin Mkapa. Sisi Simba ikifika saa 8 pa kukanyaga unaangalia. Ikifika saa 8 upande wa Simba unaangalia pa kukanyaga. Tuwe na Simba dhaifu, tuwe na Simba iliyo bora. Ikifika saa 8, yani kama mtu kweli anajua mpira, hata hapo kama una clip ni kuoneshe toka uwanja unafunguliwa saa 8. Ni mara nyingi tunacheza sisi tuko robo tatu ya uwanja, uwanja Benjamin Mkapa. Mara nyingi sana toka uwanja ufunguliwe. Sisi tuko robo tatu uwanjani, wenzetu wako robo. Hata wawe na kikosi bora namna gani. Sana sana wanakuja kufanya vurugu, wanakaa hapa katikati, jukwaa lile la mashariki la watoto wa Temeke lile. Wanakaa katikati, sisi tu, lakini kule wameacha. Achana na hapo, kulikuwa na shindano la nani mtani jembe mwaka 2014 na 15. Nadhani ulijua. Lengo ni kuangalia mashabiki. Simba tulishinda. Unaona? Simba tulishinda. Juzi juzi kulikuwa na nani zaidi? Simba tulishinda. Benjamin Mkapa anashuka mwaka 2003, anatoka kwenye safari ziara zake, anashuka pale airport. Anakuta umati. Mimi nilikuwa mtumishi wa Mohamed Dewji. Tulitoa pale malori pale. Pale Kiwalani, Eiwani pale tulitoa malori akapeleka watu kule. Watu umati mkubwa Tazara, watu walikufa. Benjamin Mkapa akauliza hiki ni nini? Akaambiwa hiki ni klabu yako ya Simba imetoka kumtoa Mwarabu Cairo Misri. Ni klabu ya Simba. Akasema ndio ile kipawa ile ilifunikwa. Sema clip nimeipoteza. Kipawa ile ilifunikwa, ilikuwa imefunikwa ile imezizima. Achana hiyo hiyo nakwambia 2003 kuna 91 Simba wakati wanamtoa Villa, wanamfunga Villa Sports Club Villa hapa uwanja wa Uhuru. Sherehe zake zilivyofanyika hapa. Japo si tulikuwa zilifanyika Msimbazi, kutoka pale ile keko yote mpaka Msimbazi ilikuwa ni balaa. Ile ndo Mkapa akasema kumbe Watanzania wanapenda mpira. Kwa jinsi klabu hii ilivyofanya na hawa watu nilivyowaona, hizi klabu zina watu wengi sana. Kabla sijang'atuka au sijafa ndawapa uwanja mkubwa. Anasaini mikataba ndo uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo tunajidai na uwanja mkubwa kabisa. Unapozungumzia Simba, hebu kuna vitu hivi, Simba imecheza maximum mechi mpaka 50 za kimataifa na kufanya vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba mpaka viongozi na watu wengine wanakuja hapa wanacheza na timu nyingine wanababaika, wanasema tunajua Simba. Leo hii Simba eti Yanga azidi awe na milioni.
Takwimu zinasema kwamba wao wana milioni 35, nyinyi milioni 10. Sio swala kujaza uwanja. Uwanja sio 60,000 tu ule.
Nisikilize.
Yaani uwanja ni kadogo tu kujaza ile milioni.
Maana mshabiki, wanaposema mshabiki asili, mshabiki asili ni kwamba wewe leo kama ni Yanga, ikicheza Yanga yako popote upo. Inapocheza Simba na Yanga upo. Viwanjani upo, tunaangalia viwanja. Hata nje ya nilikwambia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja nikwambia nani mtani jembe 2014. Sisi tuna watoto wadogo tu. Mazoezi tunafanya Kinesi pale kwa mzee Tangale. Wakina Ndemla, kina Singano Messi tunafanya pale. Tume nani mtani jembe? Ilikuwa mashindano bia, kreti za bia. Achana na propaganda hizi. Simba na Yanga zina mashabiki wengi.
Kwa hiyo hizi takwimu sio za kweli.
Sasa asilia mshabiki asilia anaingia uwanjani au ni wakina mama hao wanaopiga makelele? Hao wakina mama. Sababu sisi tunajua kwamba mashabiki original, mashabiki wa mpira wanaojua mpira. Kwa mfano mimi sasa hivi nakimbilia miaka 40. Lakini ukiniambia historia ya mpira kwa sababu ni mtu wa mpira. Mshabiki original ni mtu wa mpira. Yaani uniambie Brazil imechukua ubingwa mwaka gani, imekosa mwaka gani mpira wa Afrika na duniani huko kichwani. Simba na Yanga zilicheza vipi iko kichwani. Niambie hapa Simba na Yanga 92, first 11 za Simba zilikuwa na Yanga zilikuwaje? Katika mechi 10 katika miaka 34 toka 90 wamekutana mara ngapi? Nani kafungwa magoli mengi?
Zipo kichwani hizo.
Unaona? Sasa unakuja ndo mshabiki original. Hata leo mshabiki wa Yanga original anakwambia mechi alizocheza toka kipindi.
Ndo mazidi ya mashabiki wa namna hiyo.
Yaani kuna kitu kama hicho. Hizo ni
Sasa wazungu watu wa mambo ya kuelewa mambo wanasema hivi, tafiti inazimwa kwa tafiti. Wewe hebu fanya tafiti alafu tuambie kwa tafiti yangu niliyofanya hii nimeona ABC ambayo Simba ina mashabiki wengi kuliko Yanga.
nakwambia mimi katika sasa nakwambiaje, ngoja nikwambie. Umeona hapo Karume? Sasa hivi ukitoka nenda pale kijiwe Karume. Afu sema hivi Yanga sio na ile kauli yao, sijui mbele mwiko si nyuma mwiko. Afu sema Simba nguvu moja. Nenda pale Karume. Hapo hapo Karume wewe njoo siku yoyote wala bila kuambia. Alafu ukija pale Simba jamani nataka hapa nione Simba nipate uitikio, alafu utaona. Pia research zimefanywa. Huyu Mo alifanya research sio mjinga. Hizi club hizi. Kwa mfano unaona sasa hivi Manchester City.
Manchester City inakuja inapata mashabiki. Klabu zinaenda katika muongo mmoja ina miaka 10. Simba katika hii miongo hii, muongo mmoja na miongo iliyopita, kwenye kuzoa mashabiki kwenye kizazi, kwenye research na watu wa mpira, sababu sisi tunaenda mpaka kwenye wakati maktaba watu wa mpira kuanzia mwaka 65 mpaka inafika miaka 85, Yanga alikuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko Simba, kwa sababu alikuwa anaonekana Simba alikuwa anakuja anapotea. Lakini kuanzia mwaka 74 na kuja mwaka 93, hivi wewe mwenyewe tu katika miaka 30 kwenye michuano ya kanda yetu East Africa, kwenye michuano ya kimataifa hatujaleta taji la ubingwa, ni timu gani iliyofanya vizuri? Yaani unajua kuna vitu vingine yani waandishi wa habari msilishwe ndimu.
Sasa takwimu hizi ndo siku nyingine tukija tukwambia nyinyi mnaongoza hichi mnazikubali.
Alafu
Takwimu hizi leo mkiambiwa leo zinawakata nyinyi mnakataa.
takwimu hizo ndio Manara alikuja akakwambia yeye aliwalisha ndimu watu wa Yanga, Simba alishawahi kufungwa goli 9. Unaona? Na watu wa Yanga wakaibeba kwa sababu wao wana historia ya kufungwa goli 6, wakaibeba. Hizo takwimu hizo za uongo. Takwimu hizo zikaja Yanga timu ya tatu kwa ubora Afrika, ukija kwenye attendance ya kafu, kwenye ndani ya kafu yuko 18 16. Yaani vitu vina, yani ukubwa kwa mfano kama Yanga. Yanga msimu uliopita amefanya vizuri. Haifichiki, sisi wanasema tunajua amefanya vizuri. Sasa anatakiwa a maintain. Lakini usijikuze ukajifananisha na Simba. Hebu angalieni kwenye nini ya African Soccer League, Super League. Hebu angalia pale, imekuwa ni timu ya historia Tanzania na East Africa ya kwanza kucheza mashindano yale kufungua. Kwa sababu ya kumaintain ubora. Mohamed Dewji alivyokuja kuwekeza pesa zake Simba akasema nataka kwanza niwe mshindani wa kweli Afrika, niingie kwenye namba 7 kwenye top 10 za Afrika. Na Mohamed Dewji kauli zake na pesa zake zinaonekana. Tumebakisha quality kidogo tu. Yaani ni kidogo tu iweze kuingia finali na kuchukua ubingwa wa Afrika. Ni quality ambayo tunazidiwa na watu wa kaskazini na wenzetu wa kusini, hasa Mamelodi. Wenyewe kutokana na uwekezaji wao wanachukua wachezaji wenye quality. Lakini lingine Mo alisema kabisa, na hakikisha mimi naingia Simba mtaona uwanjani itakuwa ni timu yenye mashabiki wengi mpaka mtaani. Leo hii yani wewe ukifanya research, chukua tu pikipiki toka Mbagala mpaka hapa Kariakoo au nenda Mbezi, afu hesabu jezi. Sisi tumefanya hivyo. Hesabu jezi. Mimi nimefanya ndani ya miaka miwili, ninavyokuambia. Ndani ya miaka miwili kwa sababu tulikuwa tuna upinzani. Mimi kwenye kijiwe changu mimi naishi Tabata na watu wa Yanga. Tunakwenda tunachukua nauli na hela ya kula tunaweka 30,000. Tunapiga ruti mpaka Mbagala, afu tunapiga Mbezi. Tuna kimoyo moyo, tuna daftari letu. Tukiwa na jezi ya Simba tunaandika hapa Simba, hapa Yanga, hapa Simba, hapa Yanga. Katika siku zote hakuna Yanga aliyemzidi Simba. Ila Yanga wana kitu kimoja ambacho Mungu amewajalia. Yanga ni kama vile kwenye vibe. Yanga yani kwenye vibe na kwenye kusifia kitu, yani kitu chao. Yani tuseme ikitokea story yoyote inayohusu Yanga, story chafu inayohusu Yanga, mashabiki wa Yanga wana uhodari wa kuizima. Na story ya kuipaisha Yanga, mashabiki wa Yanga wana uwezo wa kuipaisha. Hiyo Mungu amewajalia. Simba sisi ni watu wa vibe. Twende uwanjani tujae sana, tuingie nao kama nyuki. Yaani Benjamin Mkapa ile ikifunguliwa mechi ya Simba na Yanga, sisi tunaingiaga kama nyuki pale.
Kama nyuki.
Kama nyuki pale saa 9 pale nenda Simba kule.
Umenona.
Yaani saa 9 imenona katika miaka yote toka uwanja ufunguliwe. Sasa hizi hatukatai, maana kila mtu anataka, sijui labda anatembelea sijui huko masoko ya wapi, haieleweki. Lakini mimi ninavyokuwa, mimi wewe mwandishi, nyinyi waandishi, nendeni hapo. Ukitoka hapa nendeni, sema wewe tu nenda. Sisi si slogan yetu Simba nguvu moja, alafu uangalie mikono Simba nguvu moja. Wamekuja hapa wakina Kimendu TBC, watu wa Sibuka FM, wakija pale tunawazima, tunawaambia nyinyi ni waandishi msisho, ongeeni vitu vya kweli. Ila kwenye vibe mimi nawasifu mashabiki wa Yanga vibe wana hata kama wakiwa wachache. Kwa sababu sisi mara nyingi Benjamin, hata yani wao sisi tunaweza tukawa wengi sana tu kwenye mechi yetu, lakini wakipata goli kelele zao na vibe yao ni kubwa. Sisi ni mashabiki ambao wa matukio. Lakini angalia mechi, yani nenda nyumbani angalia mechi na Nkana, angalia mechi na AS Vita, angalia mechi na wale River United, angalia mechi na National Ahli, angalia mechi na JS Saoura, angalia mechi na wale mabwana wale makilikili. Utajua Simba ni nani. Yaani utajua Simba ni nani.
Utajua Simba ni nani au sio? Bwana nikumbushe jina kwanza master.
Mimi naitwa Mr. Amani Hamza Mchopa. Jiwe la historia.
Mzee wa Karume hapa, ukija Karume siku zote unatukuta mimi na mwenzangu wa GB64.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.